Ni takribani mwezi mmoja sasa umepita toka mkuu wa wilaya ya Magu Joshua Nassari kutoa maelekezo kwa wafugaji katika mji huo kuiondoa mifugo yao.
Hapa ni mjini na huo utaratibu na sheria sijaweka mimi. Hii ni mamlaka ya mji mdogo. Huo utaratibu umekuja upo. Hayo maelekezo yalikwisha kutoka. Mlishaambiwa, mnasokota viongozi hivi na hivi, mmesikia kaja DC mkamwambia mliwahi ofisini ili mweke sawa, sijui mfanye mkama mchekechekea pale. Mimi siongeki na sina njaa. 14 days after there, huu ni mji mdogo. Hapa ni mjini.
Maelekezo hayo hayakuzaa matunda baada ya wafugaji kudai wameanza kufuata miongozo inayotolewa na serikali ya kufuga kisasa.
Tuzungushe fence, labda niwe nafugia ndani. Na kweli akaingia bajeti ya kuzungusha ukuta. Kanunua simenti, akafyatua tofali, akazungusha ukuta. Kwa hiyo tunalishia humu ndani. Kwa anaenda stendi anakusanya maganda ya mahindi. Ananunua, analeta, anapumba. Kwa hiyo tunalisha, lakini ikawa haitoshi. Akaja paka mtendaji kukagua hapa kwangu. Akasema kwa vile nyinyi mnalishia ndani, hamna shida. Endeleeni tu kufuga.
Pamoja na kufuata miongozo hiyo, lakini bado serikali inazidi kuandama.
Walipotuletea barua hakutuambia kwamba hata kutupa maelezo kwamba kwa nini tunatoa ng'ombe au tutaenda sehemu nyingine. Tulifukuzwa tu kuletewa barua na kuambiwa kwamba tusaini tutoe ng'ombe.
Hata hivyo, wafugaji hao wameiangukia serikali na kueleza kuwa mifugo hiyo ndiyo mtaji unaosababisha watoto kusoma na mahitaji mengine.
Sisi hapa tulipo hatuna watendaji, hatuna walimu, ni wakulima, ni watu walala hoi. Watu walala hoi tunajikamua angalau tufuge vimbuzi, vikondoo. Walau watoto wetu wakifikia malengo ya kwamba wanaenda chuo, wanaingia sekondari, na kamata mbuzi mmoja, wawili, anaingia sekondari mtoto. Ng'ombe anaingia mtoto chuo. Sasa mimi nikinyanyaswa nikatolewa hapa, nikakoswa ya kunisaidia, wanangu si watakuwa vibaka miaka yote.
Wengine tunasomesha kwa kutegemea hiyo mifugo. Unakamata kandama, mtoto anaenda shule. Sina haki ya kupeleka nani hati ya nyumba benki, mzunguko ni mrefu, lakini ng'ombe namuita tu fulani, njoo nipe kahela, ananipa hiyo hela, natuma kwa wanafunzi, wanaendelea na masomo. Sasa sisi wanawake tunafanya nini? Lakini hatusikilizwi.
Tangala Shadrack ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji wilaya ya Magu. Amesema ili kukata mzizi wa fitna, hoja iwekwe mezani.
Na barua tulishapeleka kwa DC ambao tukaambiwa kwamba hiyo aliongelezeki, lakini tunachotaka sasa kwa sasa hivi huu ubabe usifanyike. Tukae kwenye meza ya mazungumzo ili watujibu takwa letu kwamba watu wakitoa hapa waende wapi. Na tulishapendekeza watenge eneo ili wafugaji wawe wanaenda pale kupanga kwa kunenepesha mifugo yao, watoke kwenye hii swaga swaga ya mifugo kwamba amepita hapa amepita hapa,
Hata hivyo, mwenyekiti huyo amesisitiza elimu iendelee kutolewa ili kutoa utumwa wa sheria.
kwamba hivi vitu vifanyike kwa elimu kwanza kabla ya sheria, kwa sababu popote pale sheria bila elimu ni utumwa.